Lakini umeniambia Junet kama kuna pesa yangu, Junet and Junet na Joho hawakutulipa pesa yetu ya Azimio. So umeconfirm
Nauliza swali hapa. Hiyo pesa unamdai Junet, wacha Joho weka kando. Hiyo pesa unamdai Junet, pesa pesa ya chama unamdai ama ni pesa binafsi unamdai?
na mdai Junet atulipe pesa yetu. Endeni huko mkula pesa yenu.
Hakuna kitu unamdai, inamaanisha ni hivyo. Ana jibu ndio anasema uongo. Kama unamdai unasema namdai hivi na hivi, mnakulipa sahi. Lakini kama ni pesa ya chama, huyu jamaa yeye ndiye amejitoa na ameanza kulinda hiyo kura. Kama wewe ni mtu wa ODM, inapaswa hata hakuna kitu unapewa, unalinda hiyo pesa, baba afike mbele.
Baba.
Unaelewa?
Sasa baba alifika wapi?
Kama lakini unataka upewe pesa ulinde hiyo kura, mnakupea pesa uibe hiyo kura.
Sasa unataka kusema Junet, unataka kusema William Samoei Ruto alitumia Junet Mohamed waibie Raila Amolo Odinga.
Umejitoa pale ili unataka pesa, inamaanisha hivyo. William Ruto alitumia Omosh aibe hiyo kura. Omosh anahitaji pesa. Omosh nikimwambia nipe nakupea pesa sahi 100,000 ataiba hiyo kura. Right or uongo?
Nataka wacha nikwambie kitu.
Ataiba. Kwa sababu ile analalamika ni pesa. Ile anataka ni pesa.
Wacha nikwambie kitu. Oh, mimi kama Mos, oh, 100 sio kitu kwangu.
Lakini sasa ulikuwa unasema 10,000, ulikuwa unataka 10,000.
So sikia, hiyo nilifanyia kazi. Mimi for example, wacha tu nikupe for example.
Ulifanya kazi.
Almost 1 hour. Mimi kama almost 1 hour. Unafikiria ati nimewachana na Azimio. Haya, tuseme nimeungana UDA. Mimi ni mtu wa kupewa 100,000.
Sasa hivi inaonyesha kama una
Ruto amejaribu njia yote ya kununua kina almost 1 hour. Lakini hata Ruto analeta pesa na gunia. Mimi siwezi chukua.
sasa hapo,
Siwezi chukua.
acha nikwambie.
Raila, sikia. Raila kama hataki mtu, hata alete pesa na Probox. Na Raila mtaki bwana. Atuchukui pesa bwana.
Acha nikwambie, acha sikiza nikwambie.
Usiwahi sema ati Omosh Ruto alinunua.
Omosh, hapana, Omosh inamaanisha wewe ni uko na tamaa.
Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Wewe sio Mkenya. Toa ID yako, toa ID yako kama Mkenya.
Confirm kama wewe ni Mkenya. Bomba.
Toa ID.
Kenya.
Toa ID yako, toa ID, toa ID kama wewe.
Shikilia hivi. Ni Mkenya acha Jamani Mkenya bwana.
Kama ni Mkenya toa ID. Kama wewe ni ID toa ID.
Nishikie. Huu ni Mkenya bwana.
Toa ID. Jina langu ni Shadrack Omondi Orwa. Natoka Rarieda. Toa ID yako.
Tole kwa hiyo gari. Tole kwa hiyo gari. Toa ID kwa gari. Ama acha nitoe.
Hapana.
Confirm bro, enyewe mimi niko na path yangu, toa yako.
Hizo siku hizi mna bwana anaangalia ziko wapi, angalia.
Na tunaenda kutoa ID. Wait.
Yangu iko hapa, yako iko wapi?
Hii ni moja hapo.
Wapi?
Hii ni moja, huu ni Mkenya.
Gani?
Haya.
Wewe.
Ndio hii. Haya, nini sasa?
Bwana siku hizi wanaweka, siku hizi wanaweka bwana.
Wacha nikwambie Omosh.
Uchunguzi yenye tumefanya, Junet Mohamed anatoa watu nje, analeta Kenya, anawekea tu watu wa Kenya.
Wacha nikwambie Omosh.
Hiyo ni original. Hiyo sio original.
Yenyewe, wacha nikwambie.
Hiyo sio original bwana.
Mimi I'm from Garissa, unaelewa?
Gari wewe.
Wewe pia wewe ni mtu wa wewe ni mtu kutoka
Okanga pia yeye maneno yake imekuwa hapo.
Almost ID yangu ni hii.
Kongo.
Wapi ID yako?
Wacha nikwambie.
Wapi ID yako?
Wewe acha nikwambie.
Huyu Mkenya, huyu ni Mkenya.
Acha unajua huyu jamaa anapiga kelele. Wacha nikwambie.
Kama ni Mkenya, toa ID.
Ai. Kwanza Oria anapenda Raila sana. Wacha nikwambie.
Hatujasema hapana. Nuru wewe umekuja na mambo Nuru, sikia.
Sikiza. Sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Nuru umekuja na mambo mengine.
Yaani tunapiga kelele.
Nani amesema Waria wapendi Raila Amolo?
Tunapiga kelele ama tunasikizana?
Ukikuja mahali unasimama unasikia tulikuwa tunaongea.
Unajua hapa tunasikizana, unaelewa?
Bwana Super Al-Shabaab na nafasi aongee bwana.
Anaongea pia mnaongea, unaelewa? Huyu jamaa tuseme yeye ni Mluya. Mluya tunajua wakati walikuwa wanakuja Kenya walitoka wapi? Walitoka Kongo, Kongo Forest. Pia sisi Kushet watu kutoka Somalia. Kila mtu arudie kwa original, tukisema pia wewe utarudi. Wewe si Mkenya.
Nimekuuliza, ID yangu, mimi niko na ID, mimi niko na ID.
Wacha nimalizie hivi. Mimi si kama Omosh nabeba mfuko wa ID. Automatically by face najua. Na pia sitembee mguu, my gari yangu iko pale.
Unajua wacha sikia nikwambie, mimi kama Moses, sura yangu inaonyesha mimi ni Jaluo direct.
Naweza toa ID nitoe. Ya pili
Hata niende wapi. Kuongea kwangu mimi ni Jaluo. Kuvaa kwangu mimi ni Jaluo. Sura yangu ni Jaluo. Mimi siwezi enda West Mount Kenya ati nimejenga huko ati naongea Athirere Athirere. Unajua huyu ataongea Athirere lakini huyu sio Kikuyu. Sura yangu inaonyesha mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mkenya.
namalizia kusema hivi sasa. Namalizia kusema hivi. Omosh na mtu kutoka Kongo sahii wakikuja hapa hakuna difference. Nani Mkenya? Lakini mimi I'm a citizen, I'm a global citizen. Wacha nikwambie. Wasomali ni Global citizen. Hata akienda America, still yeye ni Msomali. Unaelewa? Lakini wewe hakuna different.
Kitu ilikuwa ni hivi.
Acha kwambie Congo, Cameroon, sikiza.
Mimi sipingi Waoria. Mimi sipingi Waoria.
Congo, Cameroon, Sudan hakuna different.
Mimi sipingi Waoria. Sikia, mimi sipingi Waoria.
Sasa
Wacha mimi
Sababu Kongo, Cameroon, Sudan,
acha nikwambie. Wote wa Bantu wote hakuna different.
sikia nikwambie, mimi sipingi Waoria.
Sasa hii acha nikwambie huyu askari kuja hapa apatane na Congo.
Mimi sipingi Waoria.
Ni Nilot mera.
Omosh, acha nikwambie apatane na huyu na mpate Mkongolese hapa, hakuna difference, hakuna hawezi tofautisha.
Bwana, wewe unaongea, wewe unasema wewe ni asalamu alaykum, mimi ni asalamu alaykum. Mimi siwezi pinga, si ati napinga Waoria.
Unajua education is very
Tumeongea mambo ya
Ambia yeye atetee watu wa Mandera.
education is very important. Education is very important.
hapana, nimetoka
Enda hapo pia wewe.
The reason, unajua kuna group nne Kenya, kuna magroups za language.
nimekuambia
Kuna Cushites na Bantu na Nilo, sio?
Yeah.
Yeah. Huyu hakuna kitu unaweza kuniambia mimi wewe ni Bantu, wewe ni Mkenya.
Tetea Mandera.
Mimi ni Kushi, mimi ni Mkenya. Right, inaishia hapo. Yes. Lakini ukisema unarudia origin, pia wewe unarudi huko.
hii mambo umetoa penye tu kukua.
Chunga Ruto asikudanganye.
Hakuna mahali mimi nimesema mimi kama Omosh 1 hour napinga wa Oria. Hakuna kitu nimesema kitu kama hiyo. Mimi nimesema umeungana na Junet Mohamed mtuibie. Sijaongea wewe. Mimi nimeongea, sijasema ati Waoria, sijasema Waoria wameungana na Junet wakule pesa hii.
Wacha
Nimesema wewe.
last, sawa, last thing namalizia hivi. ODM kwanza si chama cha kikabila ama si chama cha kabila moja. Usifanye hivyo. ODM ni ya kila kabila. Kwanza kama sisi wa jamii wa Somali, ODM tuna respect. Tuna respect kwa sababu hakuna kiongozi maarufu Kenya hii Msomali hajapitia ODM. Duale unamuona alitolewa kutoka huko msituni Garissa na Raila.
Sasa ule ni Sudanese, ona venye tunafanana.
207, sikiza. Sikiza.
Ni
Unaelewa?
kuja bana. Kuja tu. Kuja.
Para mahali pia.
Anasikia kizungu, muite kwa kizungu Omosh.
Si tunafanana. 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 Si wewe ni Sudanese. Tunaona.
Sasa tunakusafirisha, tunarudi Sudan.
Mimi nikienda huko niko nyumbani.
Tunakusafirisha.
So nimekutana ndugu yangu, tunarudi huko. Ruto anatunyanyasa Kenya. So mkiwa huko, aende ambie president wa huko, tunafanya nini? Tunarudi kwetu. Tunaenda twende. Tumewaachia Kenya.
Hii microphone ya huyu jamaa. Junet awache hiyo mchezo. Mwenye hii microphone iko na
Pesa aje nunue. Tutatafuta chama. Mimi nilikuwa mapigania chama.
Aya, aya, aya. Abdi.
Wewe ni shujaa wa hiyo ODM. Hakuna pesa unahitaji.
Ambia huyu jamaa mada.
Hii ni chama. Sasa. Wewe ni chama.